Makuu ya Flying Squad wakizidi kujibu maswali mbalimbali. Hebu tusonge mbele mtazamaji, ambapo mamlaka ya kulinda mazingira NEMA imetangaza hatua ya kupiga marufuku mifuko ya polypropylene mtazamaji, inayotumiwa na Wakenya madukani na sokoni kuanzia mwisho mwa mwezi huu. Marufuku hii imetolewa miaka miwili tu baada ya NEMA kupiga marufuku mifuko ya plastiki ili kulinda mazingira. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja yuko sokoni mjini Nyeri sasa hivi, anazidi kudadisi na kuangalia hali ilivyo katika maeneo hayo na kuzungumza na Wakenya kuhusu kupigwa marufuku kwa mifuko hiyo sasa. Bwana Ibrahim Karanja, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tufahamishe, je, wananchi na hasa wafanyabiashara katika soko la Nyeri wanasema nini kuhusiana na hatua hii ya NEMA?
Naam, asante sana mwenzangu kukiwa studio Nairobi. Hisia ilivyo hapa katika kaunti ya Nyeri, haswa hapa katika soko la Nyeri Open Air Market, ni kwamba wafanyabiashara ambao wanaendelea biashara zao hapa wana hisia tofauti, wengine wakisema kwamba muda ambao wamepatiwa kuweza kupiga marufuku ama kutotumia mifuko hii ambayo ipo hapa katika soko hili ni muda mfupi sana, kwa kuwa ni kama siku 10 hivi, maanake kufikia tarehe 31 mwezi Machi hawafai kutumia mifuko hii, huku mamlaka ya kulinda mazingira ya NEMA ikisema kwamba mfuko hii inaisha haraka sana, kwa hiyo haina ama kama walivyonuia hapo awali walipokuwa wakipiga marufuku mifuko ya plastiki kwamba wataweza kulinda mazingira, mifuko hii haina tofauti sana na ile mifuko ya plastiki ambayo tayari walikuwa wamepiga marufuku mwaka 2017. Kwa hiyo hapa katika soko hili la Nyeri ama Nyeri Open Air Market nazungumza na baadhi ya wafanyabiashara. Naomba tu karibie tuzungumze nawe, unieleze tu hisia yako kuhusu kupigwa marufuku kwa mifuko hii, unaona ni vipi? Na pengine tu nielezee, manake hapo awali, karibia tu. Naomba unieleze mwanzo, nieleze jina lako alafu niambie kwanza, ushapata taarifa kwamba mamlaka ya NEMA imeweza kupiga marufuku mifuko ambayo inatumika kwa sasa na wafanyabiashara wengi?
Ya tayari hiyo tushasikia.
Hisia zako ni vipi?
Sasa hii NEMA somehow their notice is very short, and they are the same people who had recommended for the use of these other bags when we shifted from the plastic bags. Now, according to us, it's a kind of harassment cause. Very short term notice. I think they would have given us a little bit of time ndio wale wako na volumes wajue watafanya nini.
Pengine wewe ungeulizwa, manake mwaka 2017 walipokuwa wakipiga marufuku mifuko ya plastiki walisema kwamba ni mambo ya kulinda mazingira. Sasa pia wanasema ni mambo ya kulinda mazingira, wakipendekeza kwamba ile afisi ambayo inahusika katika kuhakikisha ubora KEBS ihakikisha kwamba imependekeza bagi nzuri. Pengine wewe ungependekeza vipi kuhakikisha kwamba hii vuta nikuvuta hairejelewi tena katika siku za usoni?
Ya, katika kulinda mazingira hiyo pia ni kweli. Hii bagi wenye walileta haidumu. Naona mtu akichukua leo siku moja, kesho hatarudi naye, ama inapasukia kwako wewe unauza. Sasa hiyo kitu ikipasuka si ni kutupa tu. Kwa hivyo naona hawa watu wa KEBS waingilie hii maneno, ndio at least we are given the standard quality. Yeah, that is the thing.
Kwa hiyo wewe unakubaliana nao kwamba mifuko hii haina ubora kama ilivyonuiwa hapo awali?
Actually haina ubora, haina ubora sababu sio kitu ya kudumu. Kichukua siku moja uende naye nyumbani, labda kama utarudi naye ni siku moja tu. Hiyo kitu inakuwa imeisha. Na ikiisha pia unatupa kwa mazingira. Sasa ukiangalia environment zimeanza kutapakaa tu kama ile makaratasi ya kawaida.
Naam, asante. Asante. Naomba nizungumze pia na mfanyabiashara wako. Naomba nizungumze nawe baba. Tafadhali karibia, upo moja kwa moja katika KTN News. Naomba unieleze jina lako alafu nieleze ushapata habari kwamba mifuko ambayo mwatumia kwa sasa imeweza kupigwa marufuku na mamlaka ya NEMA.
Tumesikia leo asubuhi tukaa na mshangao kwa vile hizo vitu ndio tunatumia, hiyo makaratasi ndio tunafugia watu chakula naye. Sasa tunashindwa watatuletea nini ya kubadilisha na hii. Na sasa tunashangaa sababu hata wakisema ni fyodo tutakuwa tunanunua hii vikapu, nashindwa kuna vitu tofauti tunauza. Unauza matunda, unauza cereals, unauza nyanya. Tunashindwa utakuwa ukishaganya kwa sasa hiyo kama hii tunatumia kwa kufugia cereals inatusaidia sana. Wakimaliza hii size tunashindwa tutafanya kazi namna gani?
Pengine mbali na jinsi ya kufanya kazi, pengine kuhusu mifuko ambayo tayari ulikuwa nayo, kwa kimombo wanasema stock. Pengine unahisi kwamba ama marufuku hii itakuathiri kivipi haswa kuhusu stock ambayo ulikuwa nayo?
Kwa vile wamepeana muda mfupi, Na ni pesa tumetoa, tumenunua, wengine tunauza. Sasa tunashindwa tutafanya nini? Hiyo pesa inaonekana ni tumetupa pesa, tumeshoma.
Asante, asante. Pia ni wengine ambao wako hapo. Mam, naomba nizungumze tafadhali, hata ukiendelea na shughuli zako, naomba ukaribie tu, simama hapa tafadhali, nieleze jina lako alafu niambie marufuku ya mifuko hii pengine wewe unaichukulia vipi ukitazama kamera tafadhali?
Kwa saa hii tunaona vile makastoma wamekaa, tunaona kama ni vibaya kitambo, watuambie zile kitu itaisha.
Pengine kwa hivyo wewe unaomba kwamba muweze kuongezewa muda ama?
Muda kidogo tafadhali.
Na kuhusu kama kuja kwa mfuko ambayo ina ubora na kuhakikisha kwamba haitaweza kuharibu mazingira, ungependekeza NEMA?
Kwa mamlaka ya NEMA wanaweza kutupea ile haitaharibu mazingira yetu.
Kwa hiyo unahisi kwamba hii ambazo mwatumia kwa sasa ina athiri mazingira, inaharibika kwa haraka?
Sio vile kama ile ilikuwa kitambo. Mbeleni. Mabaya kushinda hii.
Kwa hiyo hii ni bora zaidi.
Hii ni bora.
Naam, asante.
Okay.
Asante. Naam, ni hisia tu ya baadhi ya wafanyabiashara hapa katika soko la Nyeri Open Air Market. Na picha ambazo tunaweza kupata hapa ni kwamba kila baada ya sekunde watu ambao wananunua kutoka kwa soko hili wanazidi hii, manake ndio mifuko tu ambayo imeweza kubaki hapa, ama ndio mifuko ambayo iliweza kupendekezwa baada ya marufuku ya mifuko ya plastiki. Kwa hiyo picha ambayo unaweza kuona ni kwamba soko hili tayari wakazi ambao ama wanunuzi ambao huenda kukawa na hali ya sintofahamu haswa baada ya kupigwa marufuku itakapofika tarehe 31 mwezi Machi. Kwa hiyo kutoka hapa kaunti ya Nyeri tutazidi tu kuangazia mambo yatakuwa vipi, lakini narejesha kwako studioni.
Naam, asante sana Ibrahim Karanja kutoka kaunti ya Nyeri. Bila shaka tutazungumza baadaye na tusikie sauti zaidi za Wakenya kuhusiana na hatua hii ya NEMA kuhusiana na hilo swala la